Nilipomuona huyu mzee anahangaika, ninajua matatizo ya Watanzania. Na ndio maana wavumbuzi wengi wa Tanzania saa nyingine huwa wanaishia yale walioyavumbua, anakwenda anapewa pika kuna mzungu, yanaisha huko huko, naye atakuwa anatembelea hata kubebea mchicha. Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliandika hivi aje hapa, aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee kama ataweza, angalau wakuone Watanzania, historia ibaki kuwa Tanzania kwamba wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama naweza kuja amsogeze, kama inashindikana basi mumwache, angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa, mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa, uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa. Nimeona nimlete huyu mzee ili Watanzania wamtambue kwamba leo tusingekuwa tunazungumza Tanzanite bila huyu baba Jumanne, anaitwa Jumanne Ngoma. Sasa mnamuona mzee wa watu leo anauma mguu wake amesha paralyze, ili kusudi aende akatibiwe vizuri. Serikali yangu tutampa shilingi milioni 100 ila akazitumie katika matibabu yake na kuweza kujisitiri. Yale mengine tumwachie Mungu, tutajua namna ya kufanya. Hiyo hela hatumpi sasa hivi hapa, tutaiweka kwenye akaunti yake. Atazungumza, wasaidizi wangu watazungumza, atoe akaunti, ikiwezekana kuanzia kesho, kesho kutwa ziingie shilingi milioni 100 zimsaidie huyu shujaa wa Watanzania. Mzee Ngoma oye! Leo sisi wote hapa tusingekuwepo, asingekuwa huyu mzee. Aliamua kuyaokota hayo akayapata, akaamua kwenda kuyashughulikia. Na katika ripoti ya mjiolojia alipeleka sample 3, wala hawakujua kama yanaitwa ni Tanzanite.